Mtoro TV.
Alafu yeye akakuona akakutolea salamu, we kwa hasira tu ya ule ugomvi wenu ukasema siitikii salamu yake, unapata dhambi. Yaani Mungu hatoangalia ugomvi wenu, Mwenyezi Mungu ataangalia thamani ya salamu uliyotolewa na namna ulivyoinyamazia. Ubora wa salamu sote tunaufahamu. Salamu ni jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salamu ni kutakiana amani. Salamu ni maamkuzi ya peponi. Salamu ya Kiislamu ndiyo maamkuzi bora kuliko maamkuzi yoyote duniani. Wazungu na kujiita kwao wote wameendelea, lakini hawana salamu bora, wana salamu za kihuni. Utasikia how are you, vipi wewe? Sa vipi wewe, mmesalimiana? Mmeulizana tu. Morning. Hakuna salamu hapo. Lakini salamu ya Kiislamu inakwenda kutakiana amani, inakwenda kuonyesha namna gani unavyomtakia amani yule uliyemuona, yule uliyetangulia kumpa salamu, na yeye anarudishia wa alaika salam ama wa alaikum salam, amani na iwe juu yako. Salamu ya Kiislamu ingesimamiwa kwa matendo, kibaka asingemwibia mtu simu, kwa sababu mwenye simu akimwona kibaka anamwambia assalamu alaikum, kibaka naye anajibu wa alaikum salam. Mwenye simu anamwambia kibaka amani iwe juu yako, kibaka naye anamwambia mwenye simu iwe juu yako pia. Kama mshatakiana amani, kibaka tena na sababu ya kupora simu yako, kwa sababu amani iwe juu yako, iwe juu yako pia. Manake vya kwako viko salama, mwili wako uko salama, kila chako kiko na amani, na wewe unamwambia vya kwako vyote vina amani. Kusingeibiana simu wala pesa. Lakini salamu ya Kiislamu haijatekelezeka kwa vitendo katika jamii. Kwa ufupi, Uislamu ndiyo dini bora yenye mafundisho bora kuliko dini yoyote. Kwa ufupi, Uislamu ndiyo dini pekee yenye kukidhi haja za maisha ya mwanadamu physically and spiritually. Hakuna dini nyingine zaidi ya Uislamu. Japokuwa kwa bahati mbaya Waislamu wenyewe hatujui thamani ya Uislamu wetu. Japokuwa wasiokuwa na upendo na Uislamu wanauzungumza Uislamu kinyume na ulivyo Uislamu. Leo Uislamu unazungumzwa kama dini ya magaidi, dini ya wahuni, dini ya wauaji, dini ya wakorofi, dini ya watu wasiofaa, lakini si kweli. Haiwezekani iwe dini ya magaidi hali ya kuwa maamkuzi yake ni kutakiana amani. Nawezaje kuwa dini ya kigaidi? Kwa hiyo ndugu zangu, jambo kubwa ambalo ningependa kulikumbusha ni kuufanyia kazi Uislamu kwa vitendo.
Hii ni Mtoro TV.